Za Kitanzania. Shilingi bilioni 1.5 ni bei ya Irizar ambayo imenunuliwa na mzabuni wetu wa jezi JAYRUTTY kupitia mkurugenzi wake Joseph Rwegasira. Ndio ile ambayo mmeiona hii leo. Gari ile ambayo hii leo imezinduliwa kwa mara ya kwanza na kutumika kwenye paredi hili ndio itakuwa gari rasmi ya Simba Sports Club. Walisema JAYRUTTY hawezi kununua Irizar, wakasema haiwezi kufika. Baada ya kufika wakasema mbovu. Baada ya kufika wakasema sijui na injini ya Scania ina bati la Irizar sijui na kitu gani. Wakatapatapa kama wana mimba changa. Lakini hatimaye leo tumewapitishia pale pale nyumbani kwao, wameiona chombo ya Irizar kutoka JAYRUTTY. Na mimi nilikuwa sijui Dar es Salaam hii kama kuna barabara ya vumbi mpaka nimepita Jangwani hii leo. Na nikawa na mashaka Irizar yetu haiwezi kutoboa kwa ubovu wa barabara ile, lakini Irizar ni ya kimataifa, imepita bila wasiwasi wa aina yoyote. Nitawapa sifa chache ya basi letu la Irizar. Kwanza, lina choo ndani. Una haja ya kusimamisha gari porini ukachimbe dawa. Kuna mashine ya masaji, kama utakuwa umechoka inakumasaji unakaa sawa sawa. Kuna sehemu ya kuchaji, ukitaka kuchaji kila siti ina chaji yake. Ina sehemu ya kutengeneza kahawa kwa wale wapenzi wa kahawa ama chai ya moto. Kuna friji ya kuweka kola ndani yake, inaganda inakuwa baridi, unakunywa una enjoy. Ndugu zanguni wana Simba, hii gari ni ya hatari kweli kweli, ameileta JAYRUTTY. Gharama zake ni shilingi bilioni 1.5, leo imetembea barabarani. Lakini gari nyingine ambayo mmeiona hii leo, ile ni gari ya JAYRUTTY ya kuchezea, imegharimu shilingi bilioni 1 kamili. Yaani hiyo JAYRUTTY akitaka kuzurura zurura mjini ndo anapanda, akitaka kwenda kuogelea koko ndo anapanda, akitaka kwenda kutembea tembea maeneo ya Chanika ndo anapanda. Yaani hiyo ni gari ya kuchezea chezea, sio gari yake binafsi. Hiyo ndiyo jeuri ya JAYRUTTY, ndiyo jeuri ya fedha. Akisema anatenda, anafanya na anatimiza ahadi yake. Sasa ndugu zanguni, sisi letu ni moja tu, Simba Sports Club. Tunatakiwa kumuunga mkono JAYRUTTY, na kumuunga kwake mkono ni kununua jezi original za JAYRUTTY. Mwaka huu wengi mmetisha pakubwa, mmenunua jezi original, asanteni sana. Na ukiangalia kwenye paredi letu wengi mmevaa jezi za Simba Sports Club, tena jezi nyekundu. Yaani mtu akiangalia anaona wale ni mashabiki wa Simba Sports. Jana kuna watu walikuwa waeleweki ni vibaka ama ni wabaomba ama ni nini, kila mtu kavaa nguo yake. Lakini nyinyi mpo kwenye uniform ya kueleweka. Hiyo ndiyo Simba Sports Club. Sasa ndugu zanguni, mwaka huu tena JAYRUTTY anarudi sokoni. Tayari ameshatengeneza jezi za unyama sana. Muda si mrefu itazinduliwa. Mwana Simba, andaa shilingi 45,000 yako kwa ajili ya kununua jezi, ili JAYRUTTY aweze kufanya yote aliyoahidi, aweze kufanya yote ya kimaendeleo ndani ya Simba. Tunatakiwa sisi wana Simba tumuunge mkono, na kumuunga mkono kwetu ni kununua jezi original za Simba Sports. Nichukue nafasi hii kumkaribisha JAYRUTTY mwenyewe awasalimie kwa uchache, na baada hapo tuje kwenye salamu kutoka Simba Sports Club. JAYRUTTY.
Karibu.
Simba! Simba! Ubaya! Ubaya! Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa siku njema ya leo. Ametufanya wote tumekutana hapa tukiwa wazima, buheri wa afya, tukiwa tuna furaha, tukifurahia timu yetu kwa kuleta ushindi mnono wa Simba. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ubaya! Wana Simba, kwanza nawapongeza. Nawapongeza kwa moyo wenu mkuu wa uvumilivu, ustahimilivu na sapoti ya hali ya juu ambayo mnaitoa kwa klabu yetu ya Simba Sports Club. Watu wameongea mambo mengi, wamesema sana, lakini niwahakikishie Simba Sports Club imerudi katika zama zake. Mwaka huu tumepambana, wachezaji wetu wamepambana, uongozi umepambana, wazabuni wote, wadhamini wote wamepambana kuhakikisha klabu yetu inapata mafanikio haya. Ilikuwa tuchukue makombe yote, lakini tunafahamu, si ndio? Niwahakikishie mwakani muda kama huu tutakuwa tuna parade kubwa ambayo haijawahi kutokea. Parade ambayo tutaongozana na makombe yote ya nchi hii. Simba! Simba! Ubaya! Ubaya! Asanteni sana.
Ndugu zanguni, nitoe salamu kutoka bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Ndugu zanguni, tusikilizane. Kutoka bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports inayoongozwa na mwenyekiti wa bodi hiyo Crescentius Magori, mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu na wajumbe wote wa bodi ya wakurugenzi ya Simba wanawashukuru wana Simba wote kwa kujitokeza katika paredi hii. Wanawapongeza sana kwa moyo wenu wa kujitoa, wanawapongeza kwa moyo wenu wa uvumilivu. Safari imeanza tangu asubuhi pale uwanja wa ndege, tumezunguka sehemu mbalimbali za Dar es Salaam hadi kufika hapa Koko, watu bila kuchoka, watu bila kula, watu bila kuhofia, mmeambatana na Simba yenu mpaka kufika jioni hii. Bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club inatoa shukrani za dhati kwa wanasimba wote kwa kujitokeza katika paredi letu hii leo. Lakini bodi inawashukuru na kuwapongeza wanasimba wote ambao wamekuwa nasi msimu huu bega kwa bega, kwenye jua, kwenye mvua, kwenye machozi, kwenye huzuni, kwenye furaha, hadi tumefikia tamati ya siku ya leo ambayo imeambatana na furaha kubwa kweli kweli. Isingewezekana kufika hapa kama sio nguvu yenu na sapoti yenu mashabiki wa Simba Sports Club. Lakini salamu kutoka kwa rais wa klabu ya Simba na mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji amefurahi pakubwa Kwa hamasa yenu ambayo mmeifanya hii leo na kuendelea kuiunga mkono Simba Sports Club, na ameahidi ya kwamba ataendelea kutoa mchango wake wa hali na mali kuhakikisha kwamba Simba inafikia kwenye nafasi za ubora Afrika kama ahadi yake alivyoahidi wakati anaingia Simba miaka 8 iliyopita.